Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Leo katika video nakwenda kukuonesha ili uweze kufaulu mtihani wako wa Kiswahili kwa kidato cha 4 2020/21 ya kupasa ujue mambo haya. Ndio maana nasema mtihani wa Kiswahili 2020/21 unataka mambo haya. Kama hujui mambo haya, manake utakuwa katika mazingira magumu ya kuweza kufaulu mtihani huu. Cha kwanza, ili tuweze kwenda vizuri, lazima kwanza tuone mtihani huu umeundwa au unasukwa katika mfumo gani. Kupitia haya nitakayokupa yatakusaidia kujipima wewe, kujijua uko katika ukanda gani. Mtihani wa somo la Kiswahili kwanza unafanywa kwa muda wa masaa 3. Hilo ndo jambo la kwanza. Mtihani huu unafanywa kwa muda wa masaa 3, lakini mtihani huu pia umegawanyika katika sehemu kuu tatu, yani A, B, C. Zenye jumla ya maswali 12 ambapo inatakiwa ufanye maswali 11. Kumbuka tunazungumzia format mpya ya mwaka 2019. Sehemu A itakuwa na maswali mawili ambayo ni ufupisho pamoja na ufahamu, lakini sehemu B itakuwa na maswali 6, yani ni yale maswali ya kujibu majibu mafupi mafupi, sarufi na vitu vingine. Lakini sehemu C itakuwa na jumla ya maswali 4 ambayo maswali haya yatahusu insha, yani kujielezea, kujifafanua. Kama ndo mara yako ya kwanza, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Twende tutazame zile topic ambazo zitahusika kutunga mtihani. Kupitia topic hizi nitazidadavua moja baada ya nyingine ili wewe uweze kujipima kuona je, hizi umezikava, na kama umezikava basi upo katika nafasi nzuri, lakini kama utakuwa upo na gap utaona ni jinsi gani haujakava. Topic ya kwanza ni ufahamu, topic ya pili ni usarufi, lakini topic ya tatu au mada ya tatu itakayotumika kukupima tunasema ni matumizi au utumizi wa lugha, lakini kuna uandishi pamoja na maendeleo ya Kiswahili. Lakini pia tumalizie hapo, topic ya mwisho kabisa tunasema ni fasihi. Topic hizi ndizo zitakazotumika kupima mtu ufahamu, yani ndio mtihani utatungwa katika topic hizi. Sasa tuanze kwa kuangalia hii ufahamu, kwamba ufahamu unatakiwa uwe umesoma vitu gani kutokana na hii format mpya. Tukisema ufahamu ni swali hili litakuwa ni la kuchagua. Yani zamani tulikuwa tunasoma paragraph alafu unajibu maswali chini, lakini mfumo huu umekuwa ni wa kuchagua kwamba A, B au nini, utakuwa na jumla ya alama 10. Lakini swali la pili ambalo ni la ufupisho tulizoea litakuwa ni la kuoanisha sasa, kwa maana ya kuchagua huku na huku, yani matching item pamoja na itakuwa na E, itakuwa na jumla ya alama 5. Kwa hiyo swali la kwanza hili sio rahisi kulitabiri sana kwa sababu ndio format mpya, tujajua wanatumia mfumo gani, lakini uko katika mfumo huu. Sasa mimi nataka tuangalie sarufi kwa sababu wanafunzi wengi wamekuwa wakifeli katika kipengele hicho, wakisema sarufi ni ngumu kwa sababu ina vitu vingi, lakini si kweli. Leo ninakuonesha jinsi ya kusoma sarufi. Cha kwanza lazima ujue maana ya sarufi. Sarufi ni nini? Lakini ukishajua maana ya sarufi itakutajika ujue matawi ya sarufi, ambao matawi ya sarufi haya kuna sarufi matamshi, kuna sarufi maumbo, kuna sarufi muundo pamoja na sarufi maana. Hizi ndizo matawi makuu. Sasa katika sarufi matamshi ni vitu gani unatakiwa umevisoma au ni vitu gani ambavyo unatakiwa unavijua? Cha kwanza lazima uwe unajua irabu kwa maana zake na jinsi irabu ilivyo, lakini lazima ujue consonant na jinsi ilivyo. Lakini ukiacha katika sarufi maumbo, hapa unachotakiwa kujua kwanza, lazima ujue maana ya silabi, lakini lazima ujue maana ya mofimu pamoja na neno. Na katika silabi sasa, naomba tuende pamoja, ujione hivi vitu unavifahamu au umejiandaa kabisa kuingia katika chumba cha mtihani. Katika silabi lazima ujue kwanza maana ya silabi, alafu pia ujue ile miundo, tunasema ni miundo ya silabi ambayo mimi ninakuonesha na yenyewe miundo ya silabi za Kiswahili ni zipi. Muundo wa silabi tunasema muundo wa kwanza wa silabi ni muundo wa irabu pekee. Mfano tukisema neno a, ile ni irabu pekee, ni muundo wa silabi. Lakini muundo wa silabi wa pili ni muundo wa consonant pekee. Lazima ukasome hivi vitu. Ni mfano ukisema b au tuseme b, c ni consonant pekee, lakini kwa muundo wa consonant na irabu hii nayo tunasema mfano ba, yani b na a, au tunasema muundo nyingine ni muundo wa consonant mbili na irabu moja, kwa maana ya neno cha, yani c h and a. Lakini kuna muundo wa consonant tatu na irabu, mfano tukisema mbwa, M B W A, na muundo wa silabi funge. Kwa hiyo hizi lazima uzisome na uzitambue, kwa sababu you never know, swali inaweza likatokea hapo. Hii ndo tumesema ni sarufi. Lakini ukija kwenye mofimu lazima ujue maana ya mofimu, lakini lazima ujue aina za mofimu. Lazima ujue aina za mofimu, ambapo tunajua kuna mofimu huru na mofimu tegemezi. Lakini ukiachana na hizi, lazima pia ujue viambishi, kwamba viambishi ni nini. Lazima ujue kwamba kuna viambishi awali na viambishi tamati.
Hapo utakuwa upo katika nafasi nzuri. Sasa tu baada ya kuona hiyo maana ya viambishi awali, sasa tunataka tuangalie aina za viambishi awali. Kwamba baada ya tunasema kwamba viambishi awali kuna viambishi awali vya aina mbalimbali, na lazima kila kiambishi cha awali ukifahamu. Tena sio kukifahamu na kujua katika sentensi au katika kitenzi kinakaa sehemu gani. Kwa mfano viambishi awali vya nafsi lazima ujue vinakaa wapi, viambishi awali vya ngeli, viambishi awali vya ukanushi, viambishi awali vya njeo. Lazima hivi viambishi vyote viwe kichwani, maana kwamba utaletewa kitenzi aliyemchokoza jana, aliyemchokoza, hii kila moja uichambue katika hivi viambishi awali vya njeo, vya hali, vya masharti, vya urejeshi wa mtenda au mtendo wa jambo, tunasema kiima. Lakini lazima ujue hivi viambishi vyote kama umejiandaa kweli kukabiliana na mtihani wa kidato cha nne. Si tu kwamba uwe tu unasoma unajua tu aina za viambishi, hujui jinsi ya kudadavua ile viambishi vya mtenda, mtendwa, labda viambishi vya kurejesha, kujitendea na vitu vingine. Lakini sasa tusikae sana katika viambishi, au tunapokuja lazima uje katika viambishi tamati. Kuna viambishi tamati maana na viambishi tamati, yes, viambishi tamati maana. Kwamba sasa lazima je, katika hii dhana ya mzizi wa kitenzi, je, mzizi ni kitu gani? Je, shina, tofauti ya mzizi na shina, lazima ujue shina ni nini kama umejiandaa kufanya mtihani. Kumbuka mimi nakupa hii summary ili ujipime. Tunaposema shina lazima ujue kuna shina sahili, kuna shina changamano, lakini kuna shina ambatani. Je, hivyo vinakuwaje na vinaonekanaje katika unapokuwa umepewa sentence au kitenzi au kitu gani ambacho kinakuwa na hivyo. Lakini lazima ujue uambishaji na unyumbuliko wa maneno. Lazima ujue uambishaji ni nini au kiambishi, uambishaji ni kitu gani? Je, kiambishi ni kitu gani? Lakini katika kiambishi hapo lazima pia uwe unatambua vitu vifuatavyo. Kwamba cha kwanza lazima ujue uambishaji wa vitenzi. Yaani unapokuwa unasema kuambisha au kiambishi lazima ujue kwamba kuna uambishaji wa vitenzi. Je, uambishaji wa vitenzi unafanyikaje? Je, uambishaji wa majina unafanyikaje? Je, uambishaji wa vielezi unakuwaje? Usiseme tu viambishi ukaondoka. No, lazima ujue. Na tunaposema mnyumbuliko, usisome tu maana ya mnyumbuliko ukaondoka. Lazima ujue na aina au mnyumbuliko maana yake ni nini. Lakini lazima ujue kwamba mnyumbuliko katika viwakilishi unafanyika vipi, mnyumbuliko katika majina unafanyika vipi, mnyumbuliko katika vivumishi unakuwaje, labda mnyumbuliko katika vitenzi unakuwaje. Lakini pia lazima hapa uende mbali zaidi ujue tabia za vitenzi. Yaani vitenzi, kama kitenzi kina tabia mbalimbali zaidi ya 7, lazima uzijue. Lakini tukitoka hapo lazima tutazame neno kama tulivyoanza pale mwanzo. Neno ni nini? Usikae tu unajua tu neno. Neno lazima ujue maana ya neno, kwamba neno ni nini. Lakini mbali na kujua maana ya neno, lazima ujue aina za maneno ambazo tumezisoma toka darasa la 6, la 7 mpaka kidato cha 5, huko watu wanaendelea kusoma. Ambapo mimi sitokuacha hivi hivi, lazima nikutajie hizi ili wewe kwa nafasi yako ukaanze kutafuta maana ya kila nomino, vivumishi, vielezi, zote hizi ambazo tumekuwa tunazimba. Wanafunzi wengi wamekuwa wakizitaja tu, lakini hawazisomi ndipo. Lazima usome nomino ni nini kwa maana yake, aina zake, kila moja kwa nafasi yake. Vivumishi vina aina zake, vielezi, vitenzi, viwakilishi, viunganishi, vihusishi, viigizi, vina kila moja na nafasi yake. Mtu analetewa ka terminology kamoja anashindwa kuelewa kwamba ni kielezi cha nafsi labda au kitenzi cha nini, anaishia tu anajua ni kitenzi. Kwa lazima ujue maana zake lakini na aina zake kwa undani. Lakini tukiachia hapo, tunaangalia sasa ile ya tatu ambayo tunaita ni sarufi muundo, ambapo katika sarufi muundo hapa sasa kwenyewe kumejidadavua kwa maana ya ile tungo. Hapa ni kama form 3 hivi. Tungo na yenyewe haiko peke yake. Tungo na yenyewe ina aina zake kuu tatu, ambao kuna neno, kuna no, ziko nne, kuna neno, kuna kirai, kishazi pamoja na sentence. Ambapo wewe unachotakiwa kujua kwa haraka lazima kwanza ujue katika neno sasa. Kama katika upande wa sarufi muundo lazima ujue aina za maneno kama tulivyoona pale mwanzo, lakini lazima ujue kirai ni nini hapa kwenye kirai, kwamba lazima ujue aina kirai, kirai ni nini na ujue zile aina zake, si tu kuzitaja, lazima ujue na maelezo kwamba tunaposema labda kirai nomino tunasema ni aina ya kirai iko hivi na hivi na hivi, lazima ujue. Tunaposema kirai kivumishi ni kipi, tunaposema kirai kitenzi ni kipi, tunaposema labda kirai kielezi, yani lazima usome kimoja baada ya kingine. Kumbuka kufaulu Si muujiza. Kufaulu lazima usome my friend. Hamna njia ya mkato katika hili. Na hivyo kusoma ndio hivyo ambavyo nakueleza. Lakini unapokuja katika kishazi lazima ujue maana ya kishazi huru, kwa maana ya kwanza maana ya kishazi, lakini ujue aina zake, kishazi huru na kishazi tegemezi. Lakini ujue sifa, ujue tofauti kati ya neno na kirai, ujue tofauti kati ya kishazi na labda na kirai na vitu vingine. Lakini unapokuja lazima ujue maana ya sentensi. Sentensi ni nini? Lakini ujue tofauti iliyopo kati ya kiima na kiarifu. Kiima ni nini? Kiarifu ni nini? Vinakaa wapi katika sentensi? Lakini pia ujue aina za sentensi, kwamba kuna aina ngapi za sentensi, kwamba mimi nitakutajia pia kwamba kuna labda sentensi sahili. Sasa kazi yako katika sentensi sahili lazima ujue maana ya sentensi sahili, na kama kuna vipengele vyake uvifahamu. Lakini kuna sentensi changamano, ni aina gani ya sentensi, inakuwa inaonekanaje? Sentensi shurutia ni ipi? Sentensi labda ambatano ni ipi? Hivi vyote ni lazima uvijue. Lakini uishie hapo, tunaenda lazima ujue uchanganuzi wa sentensi, ujue kuichanganua sentensi moja baada ya nyingine. Lakini kuna njia ya matawi, kuna njia sijui ya maelezo, kuna njia sijui ya nini. Hizi njia zote lazima ujue kuzichambua, kwa sababu swali wanakuambia unaporuka. Oh yes. Sasa tukiachana na mada ile ya mwanzo au hizi ambazo tushazitazama, kuna hii ambayo tunasema ni utumizi wa lugha au matumizi ya lugha. Na hapa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue kama mwanafunzi. Cha kwanza lazima ujue ile dhana au maana ya matumizi ya lugha, ambayo ndani ya zama hii. Baada ya hapo lazima ufahamu dhima za matumizi ya lugha, yani kazi ya matumizi ya lugha. Lakini kidogo katika hii lazima ujue kuna lugha katika matumizi ya lugha inategemea mambo makuu manne ambayo lazima uyafahamu, na kila na mbali na kuyafahamu lazima ujue matumizi yake. Cha kwanza ni haya tunaita mazingira, lakini lazima ujue mazingira yanahusiana vipi katika matumizi ya lugha. Kuna uhusiano baina ya wahusika, uhusiano una mchango gani? Lakini kuna mada ya mazungumzo, mada ya mazungumzo inahusiana vipi? Lakini kuna dhumuni au tunasema yale malengo ya mazungumzo, dhumuni la mazungumzo nalo liko vipi? Ukishamaliza hapo, katika hii mada lazima ujue swala la rejista. Nafikiri ni form 2 kwamba cha kwanza lazima ujue dhana ya rejista, rejista ni nini? Lakini mbali lazima ujue aina za rejista, zipo aina mbalimbali za rejista, lakini lazima ujue dhima au kazi ya rejista. Hilo ni jambo la kunoti. Pamoja ukishamaliza hapo, lazima ujue maana ya misimu au tunaita simu. Na ndani hapa lazima ufahamu, yani kwanza cha kwanza ni ile zana. Maana hapa nimeandika zama, ni zana ya misimu maana. Lakini uangalie chanzo cha misimu, aina za misimu, sifa za misimu. Hivi vitu vyote lazima uwe unavijua. Kuna njia za kuunda misimu, njia mbalimbali lazima uzifahamu kama unahitaji kufaulu mtihani katika topic hizi. Lakini lazima ujue matumizi ya misimu pamoja na matatizo ya misimu. Kuna matatizo mbalimbali yanayoikumba misimu. Ukimaliza hapo utakuja kutazama utata katika tungo au utata katika mawasiliano, ambao cha kwanza lazima ujue maana ya dhana ya utata. Utata ni nini? Lakini lazima ujue sababu za utata, vitu vinavyosababisha utata ni vitu gani, lakini namna gani sasa kuondoa utata, jinsi ya kuondoa utata. Ukimaliza hapo utahitajika kujua lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi, ambapo lazima ujue tofauti inayokuwepo na vitu mbalimbali ambavyo vinaambatana katika lugha ya mazungumzo, lakini pia lugha ya maandishi. Hili ni jambo la msingi. Lakini hapo cha kwanza lazima ufahamu dhana ya lugha, lugha kwa maana ya lugha ya mazungumzo, lakini lazima ujue dhana ya lugha kwa upande wa lugha ya maandishi. Na katika lugha ya mazungumzo kuna vipengele vikuu vitatu ambavyo lazima uvifahamu. Cha kwanza lazima ufahamu sifa ya lugha ya mazungumzo. Lakini ukiachana na sifa ya lugha ya mazungumzo, unahitajika kujua dhima, kazi kuu ya lugha ya mazungumzo ina mchango gani katika maisha au katika upande wa lugha. Lakini lazima ujue udhaifu, ile weakness, ni madhaifu gani katika lugha ya mazungumzo ukifananisha na lugha ya maandishi. Madhaifu lazima uyanote. Lakini pia kwa upande wa lugha ya maandishi vile vile kuna vitu mbalimbali ambavyo lazima uvifahamu ambavyo havina tofauti sana na lugha ya mazungumzo. Kwanza lazima ujue sifa za lugha ya maandishi ina sifa zipi, lakini lazima ujue dhima au kazi ya lugha ya maandishi. Na pia utakuja kumalizia sasa na ule tunaita udhaifu unaokumba lugha ya maandishi. Hivi vitu vyote lazima, kama unahitaji kufanya vizuri katika mtihani wako wa kidato cha nne, lazima hii mada huo umeikava. Kwa hiyo, lakini lazima uangalie tofauti ya mazungumzo na maandishi, na mwisho wa siku utakuja kuangalia matumizi ya kamusi.
Yes, topic nyingine tunayoizungumza ni ya uandishi, kwamba hapa napo ni topic ambayo mara nyingi na yenyewe inatoa ni miongoni mwa zile topic sita zinazohusika katika kutoa maswali, ambapo hapa cha kwanza lazima ujue namna ya kutunga insha. Lazima ujue insha ni nini na namna ya kutunga, lakini lazima ujue uandishi wa barua, lazima ujue barua za kikazi, kirafiki, lazima ujue uandishi wa matangazo mbalimbali, lazima ujue uandishi wa hotuba pamoja na uandishi wa risala. Hivi ni vitu muhimu lazima uvifahamu kwa sababu swali lake lazima litatoka. Lakini tunakuja kwenye maendeleo ya Kiswahili. Lazima ujue kwanza asili ya Kiswahili, kwamba Kiswahili asili yake ni wapi. Swali linaweza likaja likiwa limelenga asili ya Kiswahili, maana kuna uvumi au kuna maneno mbalimbali, wengine wanasema asili ya Kiswahili ni Kongo. Lazima useme ni Kongo kwa utetezi upi. Kuna wengine wanasema Kiswahili ni Pijini au Creole. Lazima ueleze ni jinsi gani Kiswahili ni Pijini au Creole. Lakini kuna wengine wanadai Kiswahili ni Kiarabu kwa kutumia baadhi ya ushahidi. Lakini kuna wengine wanasema Kiswahili ni lugha ya vizalia. Ni namna gani? Hivi vyote lazima uvijue. Na wengine tunasema kwamba Kiswahili ni Kibantu. Sasa kwa upande wa Kibantu hapa pamedadavuliwa zaidi au pana upana mkubwa, ambapo kuna moja ushahidi unasema kwa ushahidi wa kiisimu pamoja na ushahidi wa kihistoria. Swali linaweza likaja kwamba kwa kutumia ushahidi wa kiisimu elezea Kiswahili ni Kibantu, au kwa kutumia ushahidi wa kihistoria elezea. Kila moja ina nafasi yake. Kwa mfano tukisema ushahidi wa kiisimu, kuna mambo mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba Kiswahili ni Kibantu. Mfano misimu, tunasema misamiati, kuna muundo wa sentensi, lakini kuna vitu kama ngeli za nomino au ngeli za majina pia zenyewe ni viashiria. Lakini kuna vitenzi, kuna tunasema hii minyumbuliko, au tunasema pia kuna mwanzo wa vitenzi, nayo ni sababu mojawapo kusema Kiswahili ni Kibantu. Lakini kuna mwisho wa vitenzi. Vile vile kwa upande wa ushahidi wa kihistoria na yenyewe una sababu zake, hauna evidence zake zinazoonyesha kwamba hii nayo ni moja ya sababu kwamba Kiswahili ni Kibantu. Mfano ugunduzi wa Ali Idris, au tunasema huu ushahidi wa Marco Polo, ushahidi wa Marco Polo, au tunasema huu ushahidi wa Al-Masud, au historia ya Kilwa. Hizi zote ni picha au ni picha halisi za kuonyesha kwamba Kiswahili ni Kibantu, au kwamba kuna huu ushahidi wa Kiswahili, kuna picha mbalimbali kama hivi ushahidi huu uliotokea karne ya 14 kabla ya Kristo, kuna maandishi ya Malsi, kuna utenzi wa Tumbaka na nyingine nyingi. Lakini kuna hii kuenea na kukua na kuenea kwa Kiswahili, lazima ujue namna gani kabla ya uhuru na baada ya uhuru, kukua na kuenea kwa Kiswahili kukua namna gani. Lahaja za Kiswahili lazima uzifahamu zote, lakini lazima ujue vyombo mbalimbali vilivyochangia kukua na kuenea kwa Kiswahili kabla ya uhuru. Zote hivi lazima uvifahamu. Sasa tumalizie na topic ya mwisho ambayo tunasema ni fasihi. Hii ni kubwa sana, lakini nimeelezea kwa ufupi sana, ambapo hapo utachotakiwa kukifanya cha kwanza ni kujua dhana ya fasihi. Fasihi ni nini? Lakini lazima ujue sifa za fasihi. Mbali na kujua sifa za fasihi, utahitajika pia kujua dhima za fasihi. Tunazungumzia kazi. Na mbali hapo utaenda mbali na kuangalia zile aina za fasihi. Hii ni form 1, form 2, form 3, form 4, inatuhusu, inakuhusu kwa kila namna mpaka chuo kikuu hii. Lakini kuna sifa ambayo tunaona kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Sasa katika hii lazima ujue katika fasihi simulizi lazima usome vitu gani. Hii ni pana sana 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 kuliko nilivyoielezea. Unahitajika kusoma hatua kwa hatua. Cha kwanza lazima ujue sifa za fasihi simulizi, lakini lazima ujue dhima za fasihi simulizi, na ukiachana na hiyo utahitajika pia kutambua au kufahamu tunasema wahusika ni wakina nani. Lazima ujue wahusika ni kina nani katika fasihi simulizi, lakini utaangalia tanzu za fasihi simulizi. Hapa ndo pakubwa hapa. Hapa ni papana kuliko kawaida. Sikutishi ila nakueleza kwamba usione nimeandika tu tanzu, ni pakubwa sana. Lakini kwenye upande wa fasihi andishi sasa, huku ndo unatakiwa usome vile vitabu vya riwaya, tamthilia pamoja na shairi au diwani ambayo vinaelekezwa na baraza kwa ajili ya kujibu mtihani. Hapa ukifanya hivyo utakuwa upo katika nafasi nzuri ya kufaulu. Lakini tumalizie moja kwa moja na utabidi ujue tofauti iliyopo kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Ukifanya hivyo na hakika utafaulu kwa kiwango kikubwa na kutakia masomo mema.